Kikubwa ambacho siku ya leo inanikumbusha, inanirudishia katika moyo wa imani. Tumesikia hutuba hapo, Ustaz Ali anazungumza kwa jinsi gani Ibrahim alipopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumchinja mtoto wake, lakini alifanya vile kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamshushia kondoo na ile kazi alikuwa amepewa asifanye, akamchinja kondoo. Kwa hiyo kwangu ni imani inanifundisha kuwa vijana, binadamu tunaoishi duniani tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu na kufuata maamrisho ya Allah. Watu tunatakiwa tuwe na msimamo, yani tusiyumbishwe, yani tufate misingi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha, lakini pia na aya na Qur'an za Mwenyezi Mungu Subhanahu zinasemaje. Kuteleza kupo, binadamu tunajisahau, hakuna mkamilifu mbele ya haki, lakini ukiwa umeteleza umejisahau, basi mwenzio akikukumbusha, kubali kupokea ule ukumbusho na mstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mbeleni tuje tuwe wote katika sehemu sahihi na sehemu nzuri. Hilo ndio kubwa nalipata katika siku ya Eid.
Linalotakiwa kufanywa leo, kubwa la kwanza ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah tunamaanisha kwamba tusiingie ndani ya maasi ndani ya sikukuu. Inatakiwa hii sikukuu ya Eid al-Adha na Eid ya kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa tujiepushe na mambo ya ulevi, mambo ya uzinifu, mambo ambayo yatatupelekea sisi kuingia katika ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wito wangu kwa waumini wa Kiislamu na waumini wengine na Watanzania wote, tujitahidi tusherekee Idi kwa amani, tujitahidi tusherekee Idi aliyakuwa tukipendana, waliokuwa wenye kujiweza Mungu aliwapa chochote wawasaidie wasiokuwa nacho, wasaidie watu yatima, wawasaidie wajane.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wito wangu kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, wamche Mwenyezi Mungu, waache maasi, waache madhambi na waelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika siku hii ya leo ya Idi. Ni siku nzito, siku ambayo watu wanatakiwa muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu tuache kwenda katika majumba ya starehe ya kishetani kama mabaa, malodging na sehemu nyingine inshallah. Huu ndio mwito wangu.
Ndugu zangu, labda niwahusie tu jambo la kwanza na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia leo siku ya Idi mpaka masiku yanayoendelea. Jambo la pili ambalo ningependa kuwahusia ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man ya'si llaha yawma al-idi fakaannama aswahu yawma al-waidi. Tujitahidi kumcha Allah katika masiku haya, kwa sababu mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kauli ya Mtume siku kama ya leo ya Idi, basi fakaannama aswahu yawma alwaidi, ni sawasawa na mtu aliyemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Kiyama, siku nzito sana. Kwa hivyo nawahusia tumche Mwenyezi Mungu katika masiku kama haya. Tujitahidi kufanya matendo mema, na matendo mema yako mengi. Kuswali swala tano ni katika matendo mema. Kuchinja, kama hii ni Idi ya kuchinja, tujitahidi kama una uwezo chinja. Mashallahu taala, kuwaombea dua wazazi ni katika matendo yaliyokuwa mema.